Sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini pili, nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam kwa kazi nzuri sana hapa eneo letu la biashara, pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizopo, ila kwa kweli mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, maana anaendelea kuzitatua siku hadi siku. Hongera sana Mheshimiwa Mkurugenzi, na huu ndo utumishi wa umma unaotakiwa, na sisi tunakuombea kwa Mungu endelee kuchapa kazi, japo baadhi ya wasaidizi wako wa chini wanatuangusha sana, na hii imepelekea baadhi ya wafanyabiashara kuhamia machinjio zingine na idadi ya ng'ombe kushuka siku hadi siku hapa Vingunguti. Lakini pia pongezi zetu za dhati kwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam kakaangu Omari Kumbilamoto. Hakika sisi wafanyabiashara wa Vingunguti tunajua mchango wako, hakika tunajivunia, hatukukosea kukuchagua na bado hatutakosea. Ofisi ya mkuu wa wilaya Ilala, hakika Vingunguti machinjoni tunajisikia fahari sana kuwa wana wa Ilala chini ya mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Edward Mpogolo. Hakika wewe ni mwamba wa kero zetu, unatusikiliza muda wowote, iwe usiku au mchana, iwe mvua au jua. Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini changamoto, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa upande wa changamoto kwa hapa eneo letu la biashara kiukweli zimekisiri, hasa kwa upande wa baadhi ya watumishi wetu. Baadhi ya watumishi kiukweli wamekuwa sio watumishi tena, bali ni sawa na wanyang'anyi. Hii imepelekea wafanyabiashara wengi kupata hasara kubwa sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, watumishi hawa wamekuwa wakichukua maini na mapupu kwa nguvu kwa kisingizio eti ni mabovu, lakini hapo hapo wanatuomba rushwa ili waturudishie mazao hayo, na ukikataa kutoa rushwa basi huwezi ukapewa, na hata kama kweli ni mabovu sinatakiwa yatupwe. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hayajawahi kutupwa, na baada ya kufanya uchunguzi tumebaini kuwa wanao wateja ambao wanawauziaga mali zetu halali, huku sisi walipa kodi na wavuja jasho halali tukipewa hasara kubwa. Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa, haya yote yanasababishwa na Dr. Eunice Malimi ambaye kiuhalisia hana sifa ya kuwa mkaguzi wa nyama na hafai kwa maeneo ya machinjoni, kwa maana hajasajiliwa na bodi inayowasimamia maafisa ukaguzi wa nyama. Lakini moja ya viongozi wa wafanyabiashara ndugu Angela Mpogole alitolewa matusi ya nguoni na Dr. Eunice, na kesi ilivyoenda kwa mkaguzi kwa mfawizi Dr. Oliver alijibu watajuana wenyewe, labda wanagombania mabwana. Kwa akili ya kawaida, je, huo ndio utumishi wa umma? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mbali na hayo, nina orodha ya wafanyabiashara wanne ambao walishapewa hasara ya kutupiwa ng'ombe zao bila sababu. Mojawapo ni mimi mwenyewe Manuel Siliake. Ng'ombe yangu ilichinjwa hapa ndani ya machinjio hii, tena na shehe aliyeajiriwa hapa hapa, lakini Dr. Eunice Malimi akiongozwa na mfawizi Dr. Oliver walikataa isichunwe na kweli haikuchunwa. Kwa masikitiko makubwa, ng'ombe yangu ilikuwa na thamani ya milioni 1 ikatupwa mbele ya macho yangu na watumishi hao wawili wakanitolea na maneno machafu na kejeli juu na ya milioni 1, milioni 1.
Ng'ombe ilikuwa na thamani ya bilioni.
Watumishi hao wawili wakanitolea na maneno machafu na kejeli juu na kusema hata niende wapi sitasikilizwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini ndugu Judith Mtuya naye hivyo hivyo, ng'ombe yake ilitupwa pia na dokta huyo huyo Eunice. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa ujio wako hapa, sisi vijana wako leo tunaamini hakika tumepona. Ni wananchi wako wema na ni walipa kodi safi, na tunajua wewe ni mpenda haki na upo kwa ajili ya wananchi. Tunaomba hao watu tuondolee ili tufanye biashara yetu kwa haki na kwa amani. Na mfawizi mmoja dada yangu Oliver ni mtu wa matusi kiukweli kwa wafanyabiashara, akipelekewa changamoto yoyote ni mtu wa kupaniki zisizofaa kwa mtumishi wa umma kama yeye. Mmoja wa wafanyabiashara ndugu Jumanne Manyika, ng'ombe yake ilipotea ndani ya machinjio na akaahidiwa na mfawizi Dr. Oliver kuwa watamlipa, lakini mpaka leo hii hajapewa hata senti moja. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi wafanyabiashara hakika tunanyanyasika sana kibiashara na watumishi hawa, lakini hata mkuu wao wa idara ndugu yetu Majaliwa, kwa maelezo ya hao watumishi kuwa aliwaahidi atawalinda. Inawezekana kweli anawalinda, maana mpaka sasa anajua kila kitu, lakini hajawahi kuwachukulia hatua zozote. Sasa sisi tunajiuliza, yupo kwa ajili ya maslahi ya nani? Kiukweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakuomba utuondolee watumishi hawa, sisi hatupo tayari kufanya nao kazi tena, maana hatuna amani na usalama wa mali zetu ni mdogo. Na changamoto yetu nyingine ni eneo letu la biashara bado ni dogo. Tunaomba serikali tuongezee eneo kwa haraka ili kazi iendelee.